Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi za Daudi, mfalme wa taifa la Israeli. Baada ya miaka kadha wa kadha akiwa nyumbani kwao kwa mzee Yese, Daudi akiwa bado kijana mdogo alikuwa tayari ameshakumbana na mikasa mingi kwenye maisha yake. Lakini mikasa yote iliyomkuta ilikuwa ni sehemu ya mapito ya utumishi wake. Ni mambo yaliyomjenga na kumuimarisha siku hadi siku na kumpeleka levo nyingine za utumishi. Hatimaye alitoka nyumbani kwao na kwenda kumtumikia mfalme. Akiwa kwa mfalme alikutana na watu wapya, watu waliomjali na kumheshimu, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Wakati huo taifa la Israeli lilikuwa na migogoro mikubwa na mataifa mengine, hasa kutoka kwa Wafilisti. Palikuwepo na mapigano ya hapa na pale ambayo baadaye yaliibua mapigano makali baina yao yaliyohatarisha usalama na mustakabali wa mataifa haya, hasa kwa upande wa Israeli. Wafilisti wakiongozwa na shujaa wa vita aitwaye Goliati wa Gati walivamia na kufungua kambi za kijeshi ndani ya mipaka ya Israeli wakitaka kuichukua ardhi na kuwatawala. Wavamizi hawa walikuwa wamejizatiti, walikuwa imara kuliko wenyeji wa nchi. Basi mapigano makali yaliibuka. Ikawa wakiwa katika uwanja wa vita, alisimama shujaa wa Wafilisti akijigamba na kuwatukana, na mara tu walipoisikia sauti yake, askari wa Israeli walikimbia na kujificha. Mfalme wa Israeli alikuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu, lakini ni nani atayeweza kumkabili Goliati, Mfilisti anayewatukana na kuwafedhehesha? Hili ndio lilikuwa swali gumu zaidi. Mambo yalizidi kuwa magumu, hasa upande wao. Lakini ikatokea siku moja, pasipo hata kutarajiwa, Mfalme Sauli aliamuru kuitwa kwa Daudi, na mara tu baada ya maongezi yao, Daudi akapewa jukumu la kumkabili Goliati. Wakati huo Daudi alikuwa bado kijana mdogo, hajawahi pigana vita wala kushiriki mafunzo yoyote ya kijeshi. Yeye alikuwa amekuja tu kupeleka chakula na kuwajulia hali ndugu zake. Lakini baada ya kufika, ghafla akasikia makelele. Akiwa anatafuta tafuta kujua nini kinachoendelea, ndipo alipomshuhudia shujaa wa Wafilisti akiwa anawatukana. Goliati alilitukana jeshi la Israeli na hakuna yoyote aliyethubutu kumkabili. Baada ya kupeleleza hapa na pale, aligundua askari wote wanamuogopa. Basi alianza kumuuliza mmoja baada ya mwingine, atapewa nini mtu atayemuua Mfilisti huyu? Maneno haya yalimfikia mmoja baada ya mmoja mpaka kwa mfalme. Mfalme akaagiza kuitwa kwa Daudi. Wakiwa katika maongezi, Daudi aliweza kumhakikishia mfalme, iwe jua iwe mvua, anaenda kumaliza Goliati. Alimwelezea mfalme kwa ujasiri, mikono yake tayari imeshaua dubu, tayari imeshaua simba, na leo itakuwa zamu ya Wafilisti. Katika utawala wake, haya ndiyo maamuzi magumu zaidi aliyowaifanya. Siku zote askari huamini zaidi katika sayansi ya vita. Sasa imekuwaje mfalme anachagua mtu ambaye hawezi hata kubeba silaha? Haijawahi tokea kamwe, sio wakati wa Yoshua, sio wakati wa Gideon, sio wakati wa Samson ama wakati mwingine wowote ule. Jeshi la Israeli halijawahi ongozwa kamwe na mtu kama Daudi katika vita. Hata ndugu zake wenyewe mara tu walipogundua mdogo wao anataka kupigana, walipinga. Pengine hata mzee Yese kama angelijua hili, basi asingemruhusu kwenda kwenye kambi. Basi ndugu zake walimhoji na kumtaka Daudi arudi kuchunga kondoo haraka iwezekanavyo. Walimhoji, umekuja kufanya nini? Muda huu ulipaswa kuwa na kondoo, umewaacha wapi? Na nani atawalinda?
Eliabu, ndugu mkubwa wa Daudi, alichukizwa sana na mdogo wake. Kwa hasira alimsema mbele ya askari wenzake, Daudi ni kijana wa ovyo, kijana mwenye kiburi, mbea, mvivu na hapendi kuwajibika. Aliyasema haya baada ya kuona msimamo wa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana asiyeumbishwa katika maamuzi yake. Basi Daudi alimuuliza, kwani kosa langu nini? Hata kama alikuwa na kosa, Eliabu alikosea zaidi. Alifika mbali kiasi kwamba aliongea mpaka maneno ya uongo kumchafua mdogo wake. Basi haikuchukua muda, taarifa za uwepo wa Daudi na nia yake ya kwenda kupambana zilimfikia mfalme, na baada ya mahojiano baina yao ndipo Daudi akakabidhiwa jukumu la kummaliza Goliati. Pengine haya ni maamuzi yaliyodhaniwa ya kipumbavu zaidi na hakuna hata mtu aliyemwelewa Sauli wakati huo. Basi wanaume wawili wakapita mbele ya majeshi yao, mmoja akitokea huku, mwingine akitokea huku, wakakutana katikati. Huku yupo Goliati, huku yupo Daudi. Wawili hawa ni miongoni mwa mashujaa wa daraja la juu kabisa kuwaitokea. Mioyo yao hawa wawili haikuwa na hata chembe ya neno linaloitwa uoga. Goliati, askari aliyekuwa timamu kimwili na kiakili, alikuwa amekamilika tayari, ameshajivika mavazi na silaha zake za kivita kama kawaida. Upande mwingine, Daudi alikuwa amesimama akiwa hana mavazi ya vita, hana mkuki, upanga wala silaha yoyote ya kivita. Ilikuwa ni vita kati ya mtu mwenye misuli ya kutisha mwilini mwake dhidi ya mtu mwenye misuli ya imani moyoni mwake. Goliati akiwa anaamini zaidi sanaa ya vita, Daudi akiwa ana imani kwenye uweza wa Mungu wake. Lakini askari wote wa Israeli walikuwa na imani. Kwa nini walimwogopa Goliati? Ni kwamba walikuwa na imani, lakini hawakuwa wanafahamu kwa ufasaha wanachokiamini. Jambo hili lipo hata kwenye kanisa la Kristo. Wapo wengi wanaoamini, lakini hawana ufahamu juu ya nguvu na uweza tulionao katika Kristo. Wapo wengi ambao hawafahamu kwa ufasaha nini tumepata kupitia msalaba wa Yesu. Tusipofahamu mambo haya, ni lazima tutamwogopa Goliati. Jeshi lake litakapokuja litatufanya mateka. Basi misuli mikubwa ya Goliati haikutosha mbele ya misuli ya imani aliyokuwa nayo Daudi. Kwa mkono wa Daudi, Israeli ikapata ushindi mbele ya jeshi la wavamizi. Mungu akajivunia kuwa na Daudi, mtu anayopendeza moyo wake. Huyu ndiye Daudi mwana wa Yese, mfalme wa pili wa taifa la Israeli.